Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Naam, sura yetu hii ya An-Naba hatujaianza bado, wala leo hatuianza, inavyoonyesha bado tumo katika utangulizi, na kwa sababu sura hii muhimu sana, sura tukufu sana, sura mna mambo mengi sana kwa kila namna, namna ya lugha iliyotumika, vocabulary yake, maneno mufradat yaliyotumika, ni sura tukufu sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia katika kila sura kuna maneno fulani ukiyasikia basi utajua hii sura fulani, haijaripiti sehemu nyingine. Na kadhalika surati Naba hii amma yatasalun ina maneno yake kama tulivyoona na expressions zake, ibarat katika ayat mbalimbali ajabu. Leo ukitizama kama katika surati Mursalat iliyotoka hapa, namna gani ilivyotumika neno samaa furijat, aljibalu nusifat, ingawaje imetumika saa nyingine, lakini kwa mfumo nusifat mabni majhul, basi bila kutajwa fa'iluha, au uqitat, ni hapa tulipotajwa al-ardha kifata, hapa tu imetajwa katika sura zote, hakuna ila hapa al-ardha kifata. Alafu pia rawasi ya shamikhat, bado Furat imetajwa, hadha ma furat wa hadha milhun ujaj, imetumika sehemu nyingine, lakini kuna maneno ambayo kwa lugha kilugha ukisikia tu utajua hii sura fulani. Kadhalika surati Naba na maneno mengi sana pekee tutakuja kuelezea. Kwa hivyo alkalimat ambayo yalitumika katika sura hii, neno maasha imetumika hapa, ya maasha kwa namna nyingine imetumika, lakini maasha hasa basi imekuja hapa, waja'alna nahara maasha. Hal nahari yenyewe mchana ndio za kuchumia maisha, au ni wakati ambao watu wanachumia maisha yao katika wakati huu? Kwa hivyo imetumika neno nahara maasha, imetumika neno mfano wahaja. Wahaja haijatumika isipokuwa katika sura hii waja'alna sirajan wahaja, yani shams. Wahaja maana mushtail, yenye kuwaka. Jua ni mada mushtaila yenye kuwaka moto, na yote kwa sababu ya nini? Kuwepo kwa gesi mbili hizi, helium na hydrogen. Hydrogen karibu 92.1% na helium 7.9. Na ukitizama hizo zote mbili mawad mushtaila, zenye kuwaka. Ukitizama neno mu'sirat hakuna popote katika msahafu mzima ila sura hii special. Ukisikia neno mu'sirat, hata imeitwa suratul mu'sirat. Na mu'sirat maana yake nini? Ni kukamua. Al-asr yasir, anakamua. Al-asr wakati wa jioni, lakini yasir na kwa unapata asir juisi kutokana na kukamuliwa kwa matunda. Al-mu'sirat, al-mu'sirat limetumika neno kukusudia ni mawingu. Asli ya mvua kuteremka ni kutokana na mawingu, na mawingu imechukua maji yaliyogeuka vepa kwa kupigwa na jua, kageuka nini vepa, kapanda juu, kaingia, ikafanya clouds, ikacondense. Ile condensation yenyewe na kubanika, ndio mu'sirat. Waja'alna min al-mu'sirat, mawingu ambayo yanakamuliwa. Mu'sirat yanakamuliwa kitambaa, ukishakifua na maji yake ukikamua, tazama maji yanapotoka yachuruzika. Kadhalika kwa mujibu wa maji mengi yaliyobeba mawingu hasa msituni, utaona kwamba ukikamua maji yanateremka kwa nguvu. Mu'sirat, waja'alna min al-mu'sirati ma'an thajaja, yale maji yanashuka kwa nguvu. Thajaja, Haijani yatadafaqu min almu'sirat, inatoka kwa nguvu. Ni maneno ambayo hutayapata ila nini katika juzu, katika surati Naba bas. Wa jannatin alfafa multaf bainahum, yani multaf, yani imejizongeresha zongeresha miti yake. Na hapa nakusudia hii aina ya mvua inayoteremka misituni na mvua ambayo kwenye jannati, mabustani, ardhi iliyokuwa imejaa miti iliyoingiliana ingiana, Utakuta mti wewe mna jani na jani lake, mna jani juu yake na jani juu ya jani, ikawa mpaka inasababisha kuna kiza mchana wewe kama kwenye kiza katika baadhi ya misitu, kwa jinsi ya nini? Mvua nyingi inaonyesha na miti inastawi kwa nguvu, na hivyo hata miti yake imekuwa imejaa mpaka imezongana, na hatari kwenu, kuna mijoka, kuna kila aina ya wanyama wabaya. Multafa alfafa, alfafa utaikuta ila katika surati Naba. Halafu kwa hivyo utaona kwamba maneno kama haya huqub ahqaba labithina fiha ahqaba, muda mrefu sana haijatumika ahqaba, imetumika huquba kama surati Kafa pengine, lakini kwa mfumo huu wa plural ahqaba imekuja hapa tu. Kidhaba, kidhaba imekuja mara mbili na imetumika hapa. Kuna takdhiba, wakadhabu biayatina kidhaba, kadhabu takdhiba iwe lakini kidhaba ile mfumo wa kupindukia mipaka katika kukanusha kwao. Na tizama ajabu kwamba imetumika kwa watu wa motoni na imetumika kwa watu wa peponi. La yasmauna fiha laghwan wala kidhaba, hawatosikia maneno ya upuuzi wala maneno ya uongo. Katika sura Al-Waqi'a la yasmauna fiha laghwan wala ta'thima, lakini hapa kidhaba, sura hii imespecialize kwamba iwepo kidhaba, hakuna vingine kidhaba. Kuna takdhib, yukadhibuna, yakdhibun, lakini kidhaba special kwa watu wa motoni na peponi mara mbili. Hakuna maneno mengi sana yametumika mara mbili mara mbili mara mbili sura hii. Haya, kadhalika nazungumza kuhusu sura yote Mafaza, mafaza imetumika kama alfauzi, lakini mafaza ni special kwa ajili ya sura hii. Halafu ukenda ukitembea wewe kutizama wanawake hurul ain wa peponi, imetumika neno hapa wakawaiba. Kawaiba ni neno special. Ukina kawaiba unajua mimi katika surati Naba wakawaiba atraba, sio wakawaiba. Na maana kawaiba hapa amesema na wake waliolingana nao, wanawake waliolingana nao kawaiba. Lakini wengine nasema wanawake waliokuwa na ujana, kwamba kifua kimesimama hivi. Sharhi ya baadhi ya watu, hauna uzee ule wa kuanguka kifua yani kifua kilichosimama kawaiba cha kuwavutia watu wa peponi. Neno kawaiba kimetumika hapa. Kadhalika katika maneno yaliyotumika ambayo utaikuta hapa tu, kasan dihaqa. Dihaqa bimaana nini? Yani iliyojaa, full glasi iliyojaa. Unapomwambia mtu katika lugha ya desturi, idhiq lana alkas, idhiq lana alkas, bimaana nini? Nijazie glasi yangu, usinipe nusu tu. Idhiq bimaana nini? Jaza, fill it to the top, to the brim. Kwa hiyo unasema nini? Dihaqa, kasan dihaqa. Katika maneno yaliyotumika pia sawaba. Naam, hii ndio surati Naba na vocabulary yake, mufradati yake, maneno yaliyotumika. Ama ukitaka masala ya tabir, tabirat na kama wanavyosema lugha ya tashbihat, namna gani imeshabihishwa mambo kadha kadha katika sura hii. Tokea wewe unatoka toka sura mwanzo utaona namna gani tashbihat zilivyo.
Tuanze katika tashbihat. Haja ghariba wallahi, Qurani hii inasemeza watu waliobobea katika lugha. Makureshi walikuwa top wakati wao katika lugha na balagha, katika kutumia lugha ya Kiarabu. Kwa hivyo kama wanavyosema maulamaa kwamba kaja Musa kwa ajili ya kuwa challenge watu wakati ambao uchawi umezagaa kila pahala, wako top katika uchawi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu amemletea Musa na kitu ambacho kitawashinda wachawi wote, na akaletewa kutupa kwa fimbo na mkono wake kutoka kumetameta na kutoa mwangaza. Na hizi zote ni katika dalili ya kuonesha kwamba kaja na utume. Lazima uwa challenge watu na watu waliobobea katika kitu kile. Kwa hivyo Nabii Musa wakati wake ulikuwa uchawi. Kwa hivyo lazima kije uchawi cha udanganyifu na kiini macho kije kitu kama uchawi, lakini si uchawi kweli. Sasa fimbo inageuka joka hasa, great python joka kubwa kweli kweli, hayyan thuban wama tilka biyaminika ya Musa qala hiya asaya, hii fimbo yangu atawakkau alaiha wahushu biha ala ghanami waliya fiha maarib ukhra qala alqiha ya Musa faalqaha faidha hiya hayatun, alipoitupa hilo limegeuka joka kubwa, tasa hiya hayya. Lakini wale wanatupa asiyuhum wa hibaluhum, vijiti vijiti vyao, vigongo vigongo vyao na kamba kamba zao, ya yukhayalu ilayhim annaha tas'a, inapitikia kwa kiini macho kama kwamba nini inakwenda, kumbe viko vile vile katika natural sense, katika nini hali natural state ile ile, kamba na vigongo vijiti, lakini wanafanyia kiini macho, wanaona kama kwamba vinakwenda. Lakini kwa Musa top ya uchawi wote kudanganya watu kiini macho, yeye kweli kweli sasa, na wachawi wamejua kwamba kweli. Kwa hivyo wakaogopa, wakasujudu, wakaslimu wote mbele ya Musa. Kadhalika wakati wa Nabii Isa watu walikuwa wamebobea katika mambo ya udaktari, mambo tib. Mwenyezi Mungu amempa kitu ambacho kuliko wote, kitu ambacho hakiwezi kufanya binadamu, kuhuisha kitu kutokana na hakina uhai, kukifanya kiwe na uhai, basi biidhnillah. Anafanya kahaiati tayr fayanfukhu fihi fayakunu tayran biidhnillah. Anafanya, anafinyanga udongo ule alafu anafanya kama ndege, anapuliza kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, geuka ndege huyo, ndege anaruka. Wa ubriku al-akmaha wal abras biidhnillah taban, anaponesha wenye ukoma na vipofu na yote. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu amempa kilichokuwa top katika matibabu na kupindukia matibabu binadamu yote aweze kufanya, ili aoneshe, uthibitishe utume wake, ikawa kuweza kufanya ndege akageuka binadamu. Hapo ndipo walipopotea watu wakasema, sikatengeneza uhai kitu kutokana na uhai, basi kwa hivyo kwa nini asiwe Mungu? Mungu binadamu. Almuhimu, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati wake alikuja katika balagha, katika lugha. Vile Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipozaliwa akapelekwa kwa mabedui kwanza kwa ajili ya kujifunza fasaha lugha, ufasaha lugha. Na ndipo wanapokuwa wanasema al-Arab walikuwa mabingwa katika nini? Mabedui walikuwa mabingwa katika lugha. Imekuja Qurani hii imeteremka na maneno na tabirat, expressions yote kwa ajili ya kuchallenge watu ambao waliobobea katika lugha. Mpaka mtu anasema kwamba ina utamu wake, ina uzuri wake, wa innahu ya'lu wala yu'la alayhi. Ushahidi kutokana na kigogo cha makafiri Alwalid ibn al-Mughira, wa innahu ya'lu wala yu'la alayhi, iko juu wala hakuna chochote kinachoweza kuja juu yake. Hadha huwa al-Quran. Iko shahidi kwa mwenyewe anatarif, anakiri kwamba Qurani maneno haya wama hiya biqauli bashar abadan, sio maneno ya binadamu haya, maneno lazima yanatoka mbali. Kwa hivyo tabirat, tizama mfano, tukitizama tunaanza alam naj'al al-ardha mihada.
Hebu niambie, hatujaijalia ardhi mihada? Mihada asli ya neno mahd, mustaar mina nini, imekopwa, imeazimwa kutokana na nini? Lugha ya mtoto mchanga anapozaliwa anawekewa kitanda chake, ambayo kwa kizungu tunasema mihada bi maana cradle. Cradle, ha? Unamtia mtoto katika cradle, unambembeleza, lala mwanangu lala, unambembeleza mpaka analala. Na Saidna Umar anasema nini? Mtu asisite kujifunza mpaka kufa kwake. Taallam min almahdi ila allahdi, min almahd ila allahd. Soma wewe from the cradle to the grave. Tokea nini wewe unazaliwa na katika kusoma mpaka roho inatoka na unasoma. Ile lahd. Kwa hivyo mihada kitu ambacho umetengeneza. Mtoto kazaliwa, haya ili godoro lake hili hapa pala pake atapokaa na kubembelezwa na kuonyesha maziwa, au sio? Kwa hivyo mahdi inakuwa ardhi mumahad, imetumika al-ardh firasha, lakini mahda bimaana nini? Jaalna al-ardha mihada, tashbihi kwamba nini, mtoto anahitajia pahala pa kupata starehe wakati wa umri huo, ndio kwanza anazaliwa, ana miezi ya mwanzo. Kadhalika binadamu, miezi yako ya mwanzo ndio umri wako wote. Umri wa kila binadamu, kila anayekuja kazaliwa katika ardhi hii, mihada juu yake, anajenga, anakwenda, ana safari zake zote, analima, anavuna, anapata kila kitu anachohitajia katika maisha yake, na mwisho akishamaliza anahifadhiwa chini ya ardhi. Mihada, hii ndio maana mihada, au sio? Wajana ardhi. Hebu tazama tashbih, yani ardhi hajasema kwamba nini imefanya ngumu, imekuwa, au sio? Mwenyezi Mungu angelitaka kufanya ardhi yote kama bahari au kama quicksand ile, ukitumbukia mara unashtukia wewe unazama, huwezi kutoka, mchanga unakuvuta chini. La, kakujalia ardhi thabit ngumu na kaizuia isiyumbe yumbe. Kwa nini? Rawasi, kutia majibali, milima na nini, au sio? Haya yote haya. Kwa hivyo ukiona neno mihada, neno ambalo la kunini la kushabihishwa na sehemu ya mtoto mchanga anapolazwa, ardhi mihada, weka mtoto mchanga unatakiwa ufanyiwe mihada yako, credit yako. Binadamu, tazama namna gani alivyokuwa dhalili binadamu. Mwenyezi Mungu anamuonesha uhakika wake binadamu ni nani, eh? Wajana ardha mihada, alafu nini wajasema jaalna nahara maasha. Tunasema jaalna nahara maasha ni dunia yenyewe. Tunasema maasha maana yake nini? Maasha ni kutafuta maisha, au sivyo? Wajaalna nahara maasha, tumefanya mchana ni wa kuchumia maisha. Maasha, hal ile mchana yenyewe ndio unafanya maisha au wakati unatumika katika kutafuta maisha? Tunasema tashbihi, yani kama kwamba maisha yenyewe yanapatikana kutokana na mchana, kwani usiku si una maisha pia? Lakini tazama kwamba ile kutafuta riziki, tashbihi, tashbihat nyingi sana. Aliposema jaalna al-ardha mihada waljibala, akasema autada. Alwatad, pegs hizi za kuzuia hema. Tenti yako wewe ukitaka kuithibitisha katika ardhi hema, unafanya unaleta pegs zako, unabandika, unazuia na nyuzi nyuzi za nini, kamba zake zile unazika chini ya ardhi ili pate kunini, kuthibitisha hema. Yaani tizama tashbih, unaipata picha nzuri kwamba milima kazi yake. Kwa mtu yote kumuuliza mtoto milima ina faida gani, hajui, au sio? Lakini Mwenyezi Mungu akasema rawasi, amejalia katika ardhi rawasi antamida bikum, isinini, isikuyumbisheni yumbisheni. Rawasi bi maana nini? Kuthibitisha, aljibal arrawasi, na shamikhat pia zimekwenda juu kwa ajili ya nini? Kukusanyia wewe maji huko juu, ukateremsha ukapata mito, watu wanaoishi chini ya mito milima hiyo wakapata maji na mito ya kupata maisha yao, au sio? Kwa hivyo watad imetumika autada, vigingi kwa kuzuilia ardhi. Jibala kazi yake ni vigingi, mfano wake mfano vijiti kwa hema, yani tashbih, tashbihat. Na halafu tunakuja katika kauli nyingine, Al-laila wajalna al-laila libasa. Al-lail na kivazi. Wakati gani katika Qur'ani imetumika usiku kwa ni kivazi? Kuna kufunika, walaili idha yakhsha, au sio? Lakini kwamba ni kivazi cha kuvaa, la, hajatumika ila hapa tu. Jana laila libasa. Wewe tizama kama mtu anamrushia guo anamwangaza hapo ni halafu ghafla ukamrushia blanketi hapo likamfunika lote, ataona nini? Si kwenye kiza. Jua kwamba mna taa lakini kwenye kiza. Kwa hivyo tumejalia usiku kama ni kivazi cha kuwavalisha watu wanaoishi kwenye ardhi, ili wao katika kiza wapate kupumzika, walale, wache jua liende sehemu nyingine. Tutakurejea wewe tena baada ya masaa 12 au sio? Tutakurejea tena tukuondoshee nini blanketi lilokufunika ili upate kutafuta riziki, wajana nahara maasha. Kwa hivyo libas imetumika hapa, yaani Qur'ani haijatumika libas pengine, la, imetumika lakini nini, walibasu taqwa dhalika khair, na nguo za nini ya ucha Mungu, vaa nguo za ucha Mungu, yaani huwe na tabia njema za ucha Mungu na kumwogopa Mola ili utekeleze kila unachoamrishwa. Libas, libas taqwa. Lakini libas kwa nguo la kufunika mchana mzima ukageuka usiku, imetumika hapa leila libasa. Hizi zote tashbihat, tunazungumza sisi namna gani expressions zimekuja, tashbihat. Wabanaina fawqakum sab'an shidada. Banaina kule kila pale unapozungumza mbingu unasema wa khalaqna samaa wasamawat, khalaqna, lakini hapa la, hajatumika neno khalaqna, imetumika special banaina, tumejenga. Sab'an, sab'a nini? Kasema samawat hapa? La, imetumika neno shidad, shadid, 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 zimekuwa shidad nyingi, mbingu saba zote shidada, sio dada au kaka shidada, shadid yani, Bimaana nini? Kwa ngumu kabisa, madhubuti. Hapa katika jumla ya authority ya Mwenyezi Mungu katika kueleza jambo, mbingu saba kaziita saba shidada. Unajua uzito wake? Tazama ardhi tu ilivyo, tazama yale mapande yanayoteremka yakaja yakaangukia kwenye ardhi, pandikizia vyuma na nini, uzito wake. Tazama ardhi uzito wake, na kija ardhi kiduchu, kefu hizo mbingu za juu, nujum zilizokuwa huko na tawabi nujum, nini planets yenye kuzunguka nujumu hizo na magalaxy yote hii samaa dunia tu, ujenda kwenye ya pili wala ya tatu wala nne wala tano. Shadid wallahi, maneno ambayo hawezi kusema binadamu yote kwa wakati wote ni maneno ambayo utakuta katika Qurani tu. Hebu niambie, unasoma wewe sihaban thiqala, katika upeo wa umri wako na kufahamu wewe, hebu niambie, mawingu yanaelea juu, yana uzito wa mepesi? Mazito? Ikiwa mazito siangelidondoka mpaka ndio akili iliyokuwepo, lakini wamegundua namna gani ilivyokuwa nzito sahaba thiqala. Hebu niambie, mtu karne ya 15 ataweza kukwambia akakutajia kwamba mawingu yanakuwa na mazito sana? Wewe tazama ndege inayopita katika turbulence, inayopita katika nini, katika mawingu, ndege videge vidogo hivi, nenda zako Pemba hapo utazame kazi dakika 35, lakini unakaa kwa wahka tunauoga ukipita kwenye mawingu tunatikisika mawingu haya madogo, naam, sahaba thiqalan, mazito. Halafu unaona neno kwa shidada, ili ujue kwamba mbingu zote saba Mwenyezi Mungu ameziita shidad. Banaina fawqakum sab'an shidada, isti'ara badal nini khalaqna, badal samawat, isti'ara shidada. Na sirajan, imetumika neno sirajan wa haja, jua ni kama taa siraj taa. Tabaraka jaala fi samai burujan jaala fiha sirajan wa qamaran munira. Siraja kawacha hivi Kwa sababu siraji ni taa, chochote kile chenye self illuminating, yenye kutoa nini mwangaza wenyewe, itakuwa siraji, taa, tochi. Taa hii inatoa mwangaza wenyewe, intrinsic, au sio? Light inayo. Kwa hivyo hapa inapokuwa self illuminating kwamba hii ni siraji, imetumika jua kwa sababu linatoa mwenye mwangaza wake, lakini qamar hajasema siraji, kasema qamar munira yastamiddu nur min ash-shams, inachukua mwangaza wake kutokana na jua. Qamara munira, siraji ni jua. Subhanallah. Kwa hivyo ukitizama sirajan tena wahaja mushtail, inawaka kwa nguvu sana. Wallahi, ibarat katika surati Naba kila neno nataka kusimama. Hebu tazama mbingu, kasema nini? Yauma yunfakhu fi sur fatatuna afwaja, tupigwa baragumu mtakuja makundi kwa makundi. Wafutihati samaa, mbingu zinafunguliwa. Fakanat abwaba. Hebu niambie, mbingu milango yake ya mbao, ya chuma, yani iko wapi? Unapitia upande gani kwenda mbinguni? Waulize maastronauts watakwambia. Sheikh Abdul Wahab, astronaut wasema vipi za kwenda rockets kwenda juu? Na kwenda spiral form, sio? Hawezi kwenda direct. Hiyo ndio milango yenyewe hiyo. Wafutihati samaa fakanat abwaba. Al-uruj ndio maana yake miraj. Uruj sio kwenda direct up to ascent. Subhanallah. Yani maneno katika Qur'ani surati Naba utaona kwamba nini, kila neno mzigo, kila neno inakupa ilmu ya science ambayo ulipofikia leo utasema haya maneno yametajwa karne 15 nyuma. Yametajwa. Kwani aliyotaja nani? Taja mwenyewe Mola aliyeumba. Naam, siraja haja, alafu wafutihat samaa fakanat abwaba. Hebu niambie, mwambie mtu yote kwamba milima hii na majabali yatang'olewa, yaendeshwe mwendo na kuvunjwa vunjwa na kupigwa pigwa ikaa kama vumbi. Wasuyirat aljibal fakanat saraba. Hakujatumika ibarat isipokuwa katika Qur'ani basi, ambao unaona vitu ambapo haviingia akilini. Inshallah tosha kwa leo, tutasimama hapa katika nini kuelezea tashbihat ghariba, namna gani Qur'ani kila aya basi mna maana ya kumshtua binadamu. Hebu niambie maneno haya kwa waliobobea katika lugha na wanaona teremko maneno kama haya, lazima wastaajabu, lazima wastaajabu. Hii ndio balagha al-Quran. Hadha kalamullah. وبهذا نكتفي والله أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.